Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya siku 10 za maombi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni mwaka 2024 wenye somo kuu linalosema vipaumbele vya imani. Na leo tunaenda kuiangazia siku ya 7 katika hizi siku 10 za maombi. Nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya mibaraka mingi ambayo unatukirimia wana wako na binti zako. Tusamehe dhambi zetu, sisi hatufai hata kuliitia jina lako. Damu yako iliyomwagika msalabani, tunaomba ikatusafishe na kutufanya safi, ukaondoe mavazi yetu machafu, ukatuvike mavazi safi meupe. Bwana wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wagonjwa ambao wameendelea kupona kwa wito ambao tumekuwa tukikuita kwa ajili yao. Tunakushukuru kwa ajili ya shida mbalimbali ambazo umeendelea kututatulia kama wanadamu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo utajibu hata maombi ambayo tunaendelea kuyajibu. Hata kama hautajibu sawasawa na tulivyoomba, ujibu sawasawa na mapenzi yako, maana mapenzi yako ni mema sana kwetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema thamani ya kuwa mwema. Hili ni somo la siku ya 7. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 13 na ile aya 35. Neno la Mungu linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Sifa inayokutambulisha. Mwishoni mwa maisha yako, ikiwa ungekumbukwa kwa sifa moja tu ya kitabia, je, ingekuwa sifa gani? Ikiwa sifa moja tu ingeonesha kile ulichosimamia na ulichothamini zaidi, ungechagua nini? Majibu mengi yanaweza kutolewa, lakini kipengele kimoja muhimu cha tabia ya Mungu kinapaswa kuoneshwa katika maisha yetu yote. Katika Tito sura ya 3 na ile aya ya 4, Biblia inatuambia kwamba wema wa Mungu Mwokozi wetu ulionekana kwetu wakati upendo wake ulipotuokoa. Wema wa Mungu. Wema ni lugha ya ulimwenguni pote inayoweza kueleweka na wazee na vijana, matajiri na maskini, wanaume na wanawake, viziwi au vipofu. Wema hauna kizuizi cha lugha, una mvuto wa ulimwengu wote kama muziki, tabasamu la kirafiki, mkono wa usaidizi wakati wa mahitaji, msaada unapohisi kuvunjika moyo, na neno la kutia moyo. Yote yanasaidia sana kufanya ugumu wa maisha yetu kuwa rahisi na kuvumilika zaidi. Wema haukugharimu sana, lakini unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wale wanaopokea, kadhalika katika maisha ya wale wanaoshiriki kwa wengine. Wema ni kwa ajili ya wote, mtenda na mtendewa. Mkristo mwema. Bwana Yesu alijua kwamba wema wa wafuasi wake ungetumika kama ushuhuda mkubwa sana wa imani yao. Punde tu baada ya kusalitiwa na kifo chake, baada ya kuwanawisha miguu wanafunzi wake, Yesu aliwaambia, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Injili ya Yohana sura 13 aya 35. Ellen White anaitikia utambuzi huu. Hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili ni Mkristo mwenye upendo na aliye mwema. Hii unaipata katika The Ministry of Healing ukurasa wa 470. Na anasema, tunaposhughulika na wengine kwa wema, upendo wetu unaweza kufikia mioyo kwa njia ya pekee nje ya mipaka ya kidini, kikabila na hadhi ya kijamii. Ninaamini kwamba Mungu alituumba tukiwa na shauku ya kupokea na kuonesha wema kwa wengine, na kufanya hivyo kunaonesha tabia ya Mungu tunaye mwabudu. Katika Yona sura ile ya 4 aya 2 tunasoma kwamba Mungu ni mwenye neema na huruma, si mwepesi wa hasira na mwingi wa rehema. Mada ya rehema za Mungu inaenea katika Biblia yote, Agano la Kale na Jipya. Matendo yetu ya wema huleta faraja na furaha, sio tu kwa wanadamu, bali pia kwenye moyo wa Mungu. Wema haukazi macho katika hali mbaya zinazotuzunguka au kwa watu wengine. Badala yake unaakisi tabia ya Mungu na namna anavyoshughulika nasi. Hebu na tuzingatie mambo muhimu maishani na tufahamike kuwa watu walio wema kwa wote. Hebu tuombe pamoja. Kuomba kulingana na neno la Mungu. Mwandishi ananukuu kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 na ile aya 35. Neno la Mungu linasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Baba Mungu, ni mara ngapi utume wetu umekosa uwiano? Tunafanya theolojia, unabii, imani za msingi, mtindo wa maisha na kadhalika kuwa lengo kuu. Na ingawa mambo haya ni mazuri, ya kweli, muhimu na yana jukumu muhimu na mahali, ulihubiri waziwazi na muhimu zaidi, uliishi ukweli kwamba upendo ndio ufunuo wenye nguvu zaidi wa ukweli. Tusaidie kuishi upendo na wema pamoja na ukweli kama ulivyouishi milele. Amina. Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu mpendwa, tunaomba utusamehe kwa kukosa upendo usio na ubinafsi. Kwa kweli hatujaufahamu upendo wa Kalvari. Tunaomba utusamehe kwa namna tunavyofikiri juu ya kila mmoja wetu, kile tunachosema kuhusu kila mmoja wetu na jinsi tunavyotendeana. Tunaomba Bwana utujaze kwa upendo wako wa mbinguni. Tunaomba utufanye kuwa mabalozi wa upendo na wema. Watu wamwone Yesu ndani yetu na kwa jinsi tunavyotendeana. Tupatie tunda la Roho katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Katika sehemu ya mapendekezo zaidi ya maombi, mwandishi anapendekeza shukrani na sifa, kuungama, uongozi, kanisa letu, mahitaji ya eneo mahalia, na mwishoni anasema sikiliza na uitike. Katika sehemu ya nyimbo anapendekeza nyimbo mbili, wimbo nambari 54 au 98 unaosema nataka nimjue Yesu, na wimbo nambari 107 na 210, yani nipo Bwana nitume. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, leo ilikuwa ni siku ya 7, siku yenye mada inayosema thamani ya kuwa mwema. Ikiwa Bwana ataruhusu, tutaendelea na siku ya 8, siku inayosema kuwa na shukrani. Kumbuka ni vipaumbele vya imani. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.